Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Praise the Lord. Yeah. It's a Holy Ghost day. Hallelujah. Nao kama kawaida yetu siku ya leo katika kipindi chetu cha Life Transformation, Life Transforming time, Life Changing Time with Pastor Anna is here. You know, God has a wonderful topic. God has a wonderful word. Yeah, sit down and listen, sit down and watch. I know after 10 minutes, your life will be in excitement mode. Hallelujah. This is a Holy Ghost day. Praise the Lord, praise the Lord. Bwana Yesu asifiwe. Nao tunamshukuru Mungu kwa siku nyingine ambayo ametugaia tena. Haleluya. Kaa tayari kwa ajili ya kusikia neno la Mungu. Nao tumekuwa tukidiscuss wiki mbili zilizopita kwamba sisi tumeitwa katika ushirika. Na ushirika wetu ni ushirika pamoja na Mungu, ushirika wa kimungu. Bwana Yesu asifiwe. Na kama tumeitwa katika ushirika, maana yake ni kwamba Mungu ametuweka kwenye hizo level. Bwana Yesu asifiwe. Tumevuka kwenye level za ubinadamu. Sisi tumezaliwa na Mungu, sisi ni wana wa Mungu. Kwa hiyo ndio maana ametuita tushirikiane naye kama Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Now, Mungu is not present here as a physical Mungu hapa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Mungu amekuja kama roho na kuja kuishi ndani yetu, pia yuko pamoja nasi. Praise the Lord. Nao nataka twende moja kwa moja kwenye neno la Mungu ili uweze kucatch na mimi leo. I'm telling you, stay tuned. You'll be excited today. Now twende kwenye waraka wa kwanza wa Yohana sura ya kwanza kwa watu wote. Twende pale haraka haraka. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya kwanza mstari wa 3. Biblia inasema hivyo: hilo tuliloliona na kulisikia twawahubiri na ninyi. Tuliloliona na kulisikia twawahubiri na ninyi, ili nanyi pia mpate kushirikiana nasi. Ili nanyi pia mpate kushirikiana nasi. Bwana Yesu asifiwe. Na ushirika wetu ni pamoja na Baba, pamoja na Mwana wake Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Huu waraka kwetu sisi, Yohana alikuwa anasema kabisa kwamba ili neno lilikuwa linahubiriwa kwetu ili tupate kushirikiana na mitume, na ushirika wetu ni pamoja na Baba na Mwana. Bwana Yesu asifiwe. Nao Baba yuko mbinguni, amekaa katikati ya maserufi na makerubi wa utukufu. Alafu Bwana Yesu, neno la Mungu lasema amekaa kwenye kiti cha enzi, mkono wa kuume wa Mungu Baba, mkono wa kuume wa Mungu Baba. Sasa tunashirikiana nao vipi? Ni kupitia Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa ushirika wetu wa kiungu ni kupitia Roho Mtakatifu ambaye tayari alishamwagwa hapa duniani siku ya Pentekoste, ambapo wengi tuna contact naye kwa nje, lakini wachache wanao. Inawezekana wewe hapo unaye tayari ndani, Bwana Yesu asifiwe, na mimi hapa naye ndani. Kwa kinachotakiwa na Mungu alichokitaka ni sisi kushirikiana naye. Haleluya. Sasa nataka nijue tu, leo kutujue kidogo tu kwamba huyu Roho Mtakatifu ni nani. Kwanza kabisa Roho Mtakatifu ni Mungu. Watu wengi sana wanamuita Roho Mtakatifu kitu. Watu wengi sana wanamuita Roho Mtakatifu ni mafuta. Watu wengi sana wanamuita Roho Mtakatifu njiwa. No, that is an insult. Roho Mtakatifu ni Mungu. No, kwamba Roho Mtakatifu ni roho ya Mungu mwenyewe. You see, Mungu amekaa kwenye kiti cha enzi. Na Yesu amekaa mkono wa kuume wa Mungu Baba. Kwa ameachia roho yake, roho yake, roho yake ije hapa duniani. So roho yake sio kitu. Roho yake sio mafuta. Roho yake sio wengine wanasema ni machale. No, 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 no. Bwana Yesu asifiwe. Ni roho ya Mungu pase. Na wengi tunajua Utatu Mtakatifu. Na Utatu Mtakatifu tunajua kuna Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu. Si ni Mungu Roho Mtakatifu, ni roho yake. Badala ya Mungu kuwa hapa physical, ameachilia roho yake ikaja kukaa na sisi, alafu tena inakuja ndani yetu, ambapo wengi wetu sisi tunaye Roho Mtakatifu ndani yetu. Bwana Yesu asifiwe. Now, what is this Holy Spirit has come to do? Kuna vitu ambavyo anavifanya katika maisha yetu. Kwa mfano, Mungu hawezi kuwa kila sehemu. Lakini kila sehemu anamuona Mungu. Lakini kila sehemu anamuexperience Mungu. Nini kinachofanya kila sehemu amuone Mungu? Nini kinachofanya kila sehemu amuexperience Mungu? Ni uwepo wa Roho Mtakatifu. Uwepo wa Roho Mtakatifu unawasilisha uwepo wa Mungu. Mungu akitaka kujidhihirisha sehemu, maana yake roho yake ina manifest in that place. Ndio maana unasema katika ibada leo tumeona tumekuwa na uwepo wa Mungu mkubwa sana. Ni nini? Roho Mtakatifu alikuwa anadhihirisha uwepo wa Mungu pale. Hata hapa sasa hivi ninapoongea na wewe kuna tangible Uwepo wa Mungu hapa uko so strong, so strong. Ni nini? Umeletwa na Roho Mtakatifu kwa sababu tunamzungumzia. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo lazima ujue kabisa kwamba katika maisha yako Roho Mtakatifu ni Mungu mwenyewe. Roho Mtakatifu sio mkubwa kwa Mungu wala sio mdogo kwa Mungu wala sio mdogo kwa Yesu, ni roho yake mwenyewe ambayo imekuja kukaa pamoja nasi na imekuja kukaa ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na Roho Mtakatifu yuko kwa ajili ya kucommunicate, yuko kwa ajili ya kureveal, yuko kwa ajili ya kumanifest uwepo wa Mungu katika maisha yako. Praise the Lord. Haleluya. Na huwezi kumwona Roho Mtakatifu kwa macho ya kawaida kwa sababu ni roho. Roho ni kama wind. Bwana Yesu ni kama upepo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unachojua kwamba hapa kuna uwepo wa Roho Mtakatifu ni his manifestation, udhihirisho wake, kazi yake. Bwana Yesu asifiwe. So vitu kama hivi katika maisha yako lazima uvijue. Bwana Yesu asifiwe. Mungu amekuja kukaa na sisi. Hawezi kuja Mungu physical. Ndio maana akamwachia Roho Mtakatifu kuja kukaa na sisi na kuja kukaa ndani yetu makusudi ili tuweze kufellowship naye, makusudi ili tuweze kuhusiana naye. Bwana Yesu asifiwe. Now Roho Mtakatifu has a personal, I mean I can say he is a person kwa sababu ni roho, ana nafsi. Sema tu amekuja kukaa ndani ya mwili. Kwa hiyo Roho Mtakatifu anaongea. Kitu hakiwezi kuongea. Roho Mtakatifu anaongea. Remember kwenye kitabu cha Matendo sura ya 13 mstari wa 2, wakati mitume wamekutanika kwa ajili ya kuomba, wakati wanaomba Roho Mtakatifu akawaambia, wakati wamefunga na kuomba Roho Mtakatifu akawaambia, nitengee Paulo na Barnaba kwa ajili ya ile kazi walioitiwa. Ndio Roho Mtakatifu anaongea. Na katika kitabu cha Waefeso sura ya 4 mstari wa 30, Roho Mtakatifu, neno la Mungu linatuambia kwamba wala msimuhuzunishe Roho Mtakatifu. Kwa hiyo Roho Mtakatifu ana hisia, anaweza kuhuzunishwa. So Roho Mtakatifu has a personality, yani ana respond to you. Bwana Yesu asifiwe, na you respond to him. Ndio maana tunashirikiana naye kwa sababu ana hisia, anaongea, he can direct you the way you unavyozidi kuwa closer, unavyozidi kuwa karibu, unamjua zaidi na unaenda kwenye deep intimacy relationship with him. Na hiyo ndio ultimate purpose ya Mungu, tuwe na ushirika wa Roho Mtakatifu zaidi, kwa sababu tukiwa nao tunakuwa tumemjua Mungu kwa sababu ya faida za Roho Mtakatifu katika maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe. Nao Roho Mtakatifu Yesu alimsema akasema kwamba ni beta mimi niondoke. Bwana Yesu asifiwe. Ni beta mimi niondoke ili nikamwambie Baba, nikamwombe Baba awaletee Roho Mtakatifu. Na anasema huyu Roho Mtakatifu ni wa kufanana na mimi. Ni wa kufanana na mimi. Ni mwingine lakini ni wa kufanana na mimi. Kwa hiyo it means kwamba kazi alizokuwa anazifanya Yesu hapa ambapo Baba yuko ndani yake, maana yake ni kazi ya Roho Mtakatifu, na akasema mimi let me go with this physical body ili hii roho ije. Bwana Yesu asifiwe, ambao sasa ndio imekuja hivi leo. Praise the Lord. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ni vitu ambavyo unatakiwa kuvijua kama mtoto wa Mungu, unatakiwa kuvijua kama mtumishi wa Mungu. Nao sasa Roho Mtakatifu amekuja kufanya nini? Twende kwenye kitabu cha Matendo sura ya 1 mstari wa 8 nikakuonyeshe kitu. Twende moja kwa moja pale. Matendo sura ya 1 mstari wa 8. Biblia inasema hivi, mstari wa 8. Mstari wa 8. Lakini mtapokea nguvu akiisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu katika Yerusalemu na katika Yudea wote na Samaria hata mwisho wa nchi. Anasema nanyi mtapokea nguvu. Nguvu ni uweza. Alichokuwa anakizungumzia Yesu kabla hajaondoka kwenda mbinguni, anasema nanyi mtapokea nguvu akiisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa purpose ya Roho Mtakatifu kuja katika maisha yetu ili tuweze kupata nguvu. Nguvu ni uweza. Kwenye Biblia ya Kiingereza anasema kwamba you shall receive power. Power is ability, ni uweza. Kwa sababu huwezi kufulfill, huwezi kutimiza kile Mungu alichokuitia, yale Mungu ambao amekutaka uyafanye katika maisha yako bila kuwa na msaada wa Roho Mtakatifu. Ndio maana Yesu alisema kwamba huyu msaidizi, maanake amekuja kutusaidia, amekuja with God's ability, amekuja na uwezo wa Mungu ili kukusaidia.
Bwana Yesu asifiwe. Anasema nanyi mtapokea nguvu akishawajilia juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashuhuda, mtanishuhudia mimi, watu watanijua mimi. Kazi mnazozifanya hazitakuwa za kawaida, kwa sababu Roho Mtakatifu atawapa uwezo wa kuzifanya hizo kazi katikati ya dunia ngumu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa wewe kama mtumishi wa Mungu, no kabisa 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 kwamba huwezi kuishi maisha ya Kikristo pasipokuwa na msaada wa Roho Mtakatifu, na ndio maana tunashirikiana naye ili atusaidie kutimiza mapenzi ya Mungu katika maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe. Neno la Mungu linasema katika kitabu cha Matendo sura ya kwanza mstari wa 8 inasema kwamba lakini mtapokea nguvu akiisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu katika Yerusalemu, katika Uyahudi wote, Samaria, hata mwisho wa nchi. You see? Neno la Mungu linatuonyesha kwamba kuna nguvu ambayo unaipokea baada ya Roho Mtakatifu kuja. Kwa hiyo Roho Mtakatifu amekuja kukupa nguvu. Nguvu katika lugha ya Kiswahili inaweza ikaonyesha kama ni nguvu hizi physical muscles. No. Kutoka kwenye Biblia ya Kiingereza anasema the power. You shall receive power after that the Holy Ghost has come upon you. Power is ability. Nguvu ni uweza. Huu ni uweza wa kimungu. Unaitwa ni dynamic ability to cause changes. Ni uwezo wa dynamo wa kuleta mabadiliko, you know? Kwa hiyo katika ulimwengu tunaoishi ni ulimwengu ambao umejaa giza, umejaa mifumo ambayo inakukataa mtoto wa Mungu, umejaa vipingamizi. Kumbuka kuna muovu. Sasa Roho Mtakatifu amekuja kukusaidia ili uweze kuishi successful kwa mafanikio, kuishi juu ya hizo pingamizi, kuishi juu ya hizo mifumo ambayo ni migumu. You cannot manage by yourself. That's why Yesu alimwachia Roho Mtakatifu aje atusaidie. Sasa Roho Mtakatifu amekuja na uwezo wa kimungu, uwezo usio wa kawaida, uwezo usio wa kibinadamu. Bwana Yesu asifiwe. Na anasema kwa uwezo huko, kusaidiwa huku kiungu, utashuhudia. Yaani maisha yako yatakuwa ni ushuhuda. Maisha yako yatakuwa ni ya kushangaza. Kuanzia Yerusalemu, Yerusalemu ndipo alipokaa. Kuanzia nyumbani kwako, Kuanzia nyumbani kwako, utasambaa kazini, utasambaa mpaka maeneo yote, mpaka unaenda sehemu ambazo hata ulikuwa ufikiri utafika. Unaona? Kwa sababu ya uwezo wa Roho Mtakatifu. Uwezo wa Roho Mtakatifu ni uwezo ambao uko juu ya mipaka. Bwana Yesu asifiwe. Uko juu ya akili za kawaida. Una nguvu za Mungu yani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ndio maana Yesu aliwaambia msiondoke, msiondoke, msiende kuhubiri Injili, msifanye chochote mpaka mtakapopokea uwezo wa kuleta mabadiliko, uwezo wa kufanya vitu tofauti na wanavyofanya wengine. Bwana Yesu asifiwe. Glory to God. Hallelujah. Now wewe you have the Holy Spirit. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo lazima ujue kabisa kwamba you have power, una uwezo, una ability tofauti na mtu ambaye hana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini watu wengi hawamanifest? Kwa nini watu wengi hawadhihirishi ule uwezo wa Mungu katika maisha yako? Ni kwa sababu hawajajua kwamba wanao uwezo. Hawaja fellowship na Roho Mtakatifu, wakawa acquainted, wakawa impacted na ule uwezo. Kwa hiyo this is a time, brother and sister, watumishi wa Mungu, watoto wa Mungu, kutembea na ule uwezo, ule msaada wa Roho Mtakatifu, ile nguvu, ule uwezesho katika shughuli zetu. Bwana Yesu asifiwe. Katika familia zetu, Bwana Yesu asifiwe. Katika biashara zetu na kila kitu tunachokifanya, hata katika huduma. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ni uwezesho maalum. Haleluya. Kwa hiyo jua kabisa kwamba Roho Mtakatifu amekuja kwa ajili ya kukuempower, kwa ajili ya kukuwezesha, kwa ajili ya kuweka uwezo wa kimungu maalum kabisa wa kukusaidia. Hallelujah. Till next time, God bless you time. God bless you so much. Keep enjoy the person of the Holy Spirit. Keep enjoy the presence of the Holy Spirit. Keep enjoy the relationship with the Holy Spirit. Keep enjoy the intimacy of the Holy Spirit. God bless you so much. Thank you. Amen.